Naitwa Wendo Makau, ni team coordinator wa Fountain Gate Football Club. Watu wamekuwa wakituuliza sana kwamba tupo Babati au tutahama Babati. Na wanasema hivyo kwa sababu ya kuchukulia historia yetu. Tumeishi Morogoro, tumeishi Dodoma, tumeishi Gairo, tumeishi Mwanza. Lakini naomba niwahakikishie Babati sasa hivi tumefika. Tumefika na hatuna mpango wa kuondoka. Kwa taarifa yenu tu niwaambie kwamba hapa kwanza tumeshajenga hostel, permanent hostel kwa ajili ya timu yetu. Nadhani tunaweza tukapata nafasi ya kwenda kutembelea tukitoka hapa. Lakini pia tuko kwenye program ya kujenga kiwanja chetu kwa ajili ya mazoezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kifupi niwaambie tu Babati tupo na hatuwezi kuondoka mpaka Mungu arudi. Asante.
Ni eneo la hostel ya Fountain Gate Club. Hapa tulipo ni sehemu ya kwa ajili ya chakula na jiko. Mnapokuona nyuma kwenu hapo ndo hostel yenyewe kwa ajili ya malazi na kila kitu. Bado tupo kwenye ujenzi. Upande wa pili wa hostel kutakuwa kuna gym, kuna swimming pool na sauna. Hivi ambavyo bado havijakamilika kwa sababu project ni kubwa, inaenda kwa phase. Kwa hiyo phase 1 tumemaliza kujenga hostel pamoja na sehemu ya kulia na jiko lake. Kwa hiyo karibuni sana ili nianze kuwatembeza muone kwa macho yenu wenyewe. Karibuni. Serikali inakataza kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo jiko letu bado vifaa vingine vinaendelea kuletwa. Twende upande wa pili.
Uko sawa? Naona unarekebisha mambo.
Karibu.
Asante bwana. Vipi lakini?
Fresh.
Mambo yanakwendaje?
Endelea hapa taratibu kurekebisha rekebisha. Ndio.
Kazi zinaenda vizuri.
Sahihi.
Inaweza ikachukua muda gani kukamilika?
Hapa leo tunamaliza.
Leo leo.
Tunakabidhi jengo. Ndio.
Kazi kazi.
Sawa.
Muda gani umeanza?
Hapa tumeanza asubuhi.
Kwa ni siku moja tu.
Ndio.
Masaa machache.
Ndio.
Au sio?
Haina noma.
Unyama. Kila la heri mwanangu.
Haina noma.
Mzee wa skimming. Mambo vipi? Uko poa? Mambo yanasemaje? Naona kazi kazi. Pamoja pamoja mwanangu. Kazi inaonekana unakabidhi leo leo hii. Dakika chache tu au sio? Sawa sawa.
Mwamba na nusu.